Namna hii. Haleluya. Tumchapie Bwana Yesu makofi. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Twende namna hii. Ehe. Kweli Yesu ni Baba, anastahili sifa za mioyo yetu. Ehe. Twende, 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 twende. Oh, utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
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 Milele ndiye Bwana.
Wewe kukupenda wewe na kumpenda jirani yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Asante kwa ibada za mwaka huu wa 2025 ambazo Mungu wetu Baba wa mbinguni umetujalia neema kushiriki. Asante kwa miezi 12. Asante kwa majuma haya 52. Asante kwa siku hizi 363 ambazo Mungu wa mbinguni umetujalia kwa neema yako kuishi. Tunapokaribia mbele zako Mungu wetu wa mbinguni, mioyo yetu, nafsi zetu, macho yetu, sauti zetu, miili yetu tunaileta kwako, akili zetu, mawazo yetu na hata maneno ya vinywa vyetu. E Bwana, utujalie Mungu wetu Baba wa mbinguni kuwa na ibada yenye maana mbele zako. Tunapokutumikia wewe e Bwana, fungua mioyo yetu na mikono yetu e Bwana, iweze kukutumikia wewe kama upendavyo. Tusamehe mahali ambapo hatujafanya vizuri mwaka huu wa 2025. Ututie moyo e Bwana kufanya vizuri mwaka ujao kwa kibali utakachotupatia, ili Mungu wetu Baba wa mbinguni tukaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na kushukuru kwa ajili ya watoto, vijana na wazee ambao Mungu wetu wa mbinguni umewarehemu sawasawa na fadhili zako, ukayafuta makosa yao. E Bwana Mungu wa mbinguni, ninakushukuru, ninakutukuza e Bwana. Asante kutupa nafasi sisi wateule wako kuanza ibada hii. Na ninaomba Mungu wetu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu ataendelea kutuongoza na kutubariki tunapoendelea na ibada hii. Uinuliwe katika kila eneo na katika kila sehemu, ili sisi tupungue na wewe uongezeke. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Mwisho wa mambo yote umekaribia, wenye kudhulumu zidi kudhulumu, mwenye uchafu zidi kuwa mchafu, mwenye haki zidi kutakaswa. Mwisho wa mambo yote umekaribia, mwenye kudhulumu zidi kudhulumu, mwenye uchafu zidi kuwa mchafu, mwenye haki zidi kutakaswa.
Tazama naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa kazi yake. Mimi ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Tazama naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa kazi yake. Mimi ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Basi sasa tuzivue nguo zetu, tuende mji wa uzima. Uko nje ni hatari, ndugu yangu, tayarisha moyo wako sasa. Tubu dhambi kwake Bwana, usamehewe, ufurahi naye siku zote. Basi sasa tuzivue nguo zetu, tuende mji wa uzima. Uko nje ni hatari, ndugu yangu, tayarisha moyo wako sasa. Tubu dhambi kwake Bwana, usamehewe, ufurahi naye siku zote.
Walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria, pande zote wakaingiwa na hofu kuu. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria, pande zote wakaingiwa na hofu kuu.
Yaweza kuwa walijiuliza tumekosea nini? Yaweza kuwa waliwaza tumeenda kinyume na kitu gani? Mbona si kawaida, mbona si kawaida. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa
watu wote.
Yule malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa
watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Maana
leo katika mji wa Daudi
amezaliwa
kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Usiogope, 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 usiogope. Mungu ameagiza watumishi wake kwako, usiogope. Mungu ameagiza watumishi wake kwako, usiogope. Ujumbe huu ni muhimu kwako, habari hizi ni za kufurahisha sana. Ujumbe huu ni muhimu kwako, habari hizi ni za kufurahisha sana. Haijalishi zimekukuta katika mazingira gani, haijalishi zimekukuta katika mazingira gani, wezipokee, wezipokee,
Wezipokee, zipokee, pokea habari njema za Yesu.
Wezipokee,
Haijalishi zimekukuta sehemu gani,
wezipokee,
pokea habari njema, pokea.
Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa ni habari njema. Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa ni habari njema. Amekuja sababu, sababu, sababu.
sababu, sababu,
Katika maisha yetu ni habari njema. Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa, ni habari njema. Amekuja sababu, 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 amekuja sababu, sababu, sababu,
sababu ya ulimwengu.
Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Mstari wa 7 na wa mwisho. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Hili ndilo somo letu la kwanza, na Mungu alibariki.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa unayekuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Kweli Mungu ni mtakatifu na stahili heshima na utukufu. Umetukuka sana katika maisha yetu Mungu. Wewe ni mzuri, unatupenda kwa gharama kubwa sana. Nasema asante Mungu kwa wema wako. Tumeuona mkono wako 2025 umesimama pamoja nasi. Tumepita katika hali zote, Mungu umesimama kuwa Jehova mwenye uweza. Tunakutukuza sana, tumejawa shukrani nyingi mno, tunashindwa hata kusema, tunanena mioyoni, tunasema Mungu asante. Baba, neno letu linasema kwamba tukuite Aba, yani baba yetu. Wewe watujua vema, wajua hata idadi za nywele zetu. Asante Mfalme, asante Yahwe, kwa sababu utakwenda kwa pamoja nasi pia. Tujalie ibada ikawe njema, tusitoke kama tulivyoingia. Tupe nguvu zako, tuendelee kukupenda na kukutumainia, na watu wakujue kwamba wewe ni Mungu wetu na ni baba yetu. Naomba machache haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Nani akate zawadi ya kumpokea mwana wa ulimwengu kazaliwa leo? Nani akate zawadi ya kumpokea mwana mkombozi wa ulimwengu kazaliwa leo? Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia mkombozi wa ulimwengu kazaliwa leo. Tumeiona nyota Mashariki, nasi tumekuja kumsujudia mkombozi wa ulimwengu, kazaliwa leo. Herode kastajabia kuzipata habari hizi za kuzaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Herode kastajabia kuzipata habari hizi za kuzaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia mkombozi wa ulimwengu, kazaliwa leo. Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia mkombozi wa ulimwengu, kazaliwa leo.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walikwenda Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake nasi tumekuja kumsujudia. Basi Herode alipokwisha kusikia hayo, alifadhaika sana, na Yerusalemu pia. Akawakusanya wakuu wa makuhani na waandishi wa watu, atafute habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, imeandikwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, imeandikwa katika Bethlehemu ya Uyahudi na manabii.
Yohana sura ya kwanza mstari 11 hadi wa 14. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema ya kweli.
Marko sura ya kwanza mstari wa 14 nayo inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya kutangaza neno la
Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi walifika Yerusalemu akisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Nasi tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia habari hizo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye, akakusanya makuhani wakuu na waandishi ili aweze kupata habari kwao.
Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 12. Siku zile ametoka kwa Kaisari Augusto, na kama andika orodha watu ulimwenguni. Orodha hii ndio itakuwa ya kwanza ya Kirenio, itakayoandikwa hapo kwa liwali wa Shamu. Watu wakaenda kuandika mjini kwao. Yusufu naye akatoka Galilaya katika mji wa Nazareti, akapanda mpaka Wayahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, sababu yeye ni mbali na jamaa ya Daudi, ili andike pamoja na Mariamu mkewe, ambaye mposa na ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mtoto mwanaume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika ua ya kulia ng'ombe, sababu ya kupata nafasi ya nyumba za wageni. Na katika nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni, wakilinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukaangalia, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akamwambia, msiogope, sababu naletea habari njema na furaha itakayokuwako kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi Amezaliwa kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana, na hii ndiyo ishara kwenu. Mtamkuta mtoto wa kiume amelala katika akulia ng'ombe.
Yohana sura ya 10 mstari wa 11, nao unasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Isaya sura 7 mstari 14 nayo inasema, tazama, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye atamwita jina lake Emanueli.
Mbele.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Joeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Zefania, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Korinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Warumi, Wakolosai, Thesalonike ya kwanza, Thesalonike ya pili, Timotheo ya kwanza, Timotheo ya pili, Tito, Filimoni, Waibrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Shukapo
Mchafu, mwenye haki zidi kutakaswa. Mwisho wa mambo yote umekaribia, mwenye kudhurumu zidi kudhurumu, mwenye uchafu zidi kuwa mchafu, mwenye haki zidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa kazi yake. Mimi ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Tazama naja upesi na ujira wangu kumlipa kila mtu sawa kazi yake. Mimi ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Basi sasa tuzifue nguo zetu, tuende mji wa uzima. Uko nje ni hatari, ndugu yangu, tayarisha moyo wako sasa. Tubu dhambi kwake Bwana, usamehewe, ufurahi naye siku zote. Basi sasa tuzifue nguo zetu, tuende mji wa uzima. Uko nje ni hatari, ndugu yangu, tayarisha moyo wako sasa. Tubu dhambi kwake Bwana, usamehewe, ufurahi naye siku zote.
Walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Yaweza kuwa walijiuliza tumekosea nini? Yaweza kuwa waliwaza tumeenda kinyume na kitu gani? Mbona si kawaida, mbona si kawaida. Malaika akawaambia msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa
watu wote.
Yule malaika akawaambia msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa
watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Maana
leo katika mji wa Daudi
amezaliwa
kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Usiogope, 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 usiogope. Mungu ameagiza watumishi wake kwako, usiogope. Mungu ameagiza watumishi wake kwako, usiogope.
Ujumbe
Ujumbe huu ni muhimu kwako, habari hizi ni za kufurahisha sana.
Ujumbe
Ujumbe huu ni muhimu kwako, habari hizi ni za kufurahisha sana. Haijalishi zimekukuta katika mazingira gani, haijalishi zimekukuta katika mazingira gani, zipokee, zipokee,
Wezipokee, zipokee, pokea habari njema za Yesu.
Wezipokee,
Haijalishi zimekukuta sehemu gani, we pokea habari njema, pokea.
Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa ni habari njema. Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa ni habari njema. Amekuja sababu, sababu, sababu.
Sababu, sababu,
Katika maisha yetu ni habari njema. Uwepo wa Yesu katika maisha yetu wafaa, ni habari njema. Amekuja sababu, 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 amekuja sababu, sababu, sababu,
Baba uliyejaa sifa, utukufu na heshima, tuko mbele zako wakati huu na saa hii kwa unyenyekevu mkubwa. Bwana wetu Yesu Kristo, sisi watoto wako tuko tayari kusikia neno lako. Tusaidie kwa wakati huu, mtoto wako na mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya neno la uzima. Tunatamani Bwana umtie nguvu, tunatamani Yesu muinue, umuwezeshe ujumbe wako Bwana, tukaupokee sawa sawa na kusudi lako. Asante kwa sababu wewe utanyamazisha kimya kila aina ya minong'ono itakayosimama kwa ajili ya ibada hii. Baba, pokea sifa na heshima kwa sababu wewe unastahili. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kitabu gani? Tena atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mwenyezi Mungu, asante sana kutubariki na kushukuru sana sana kwa baraka hizi za rohoni. Tunapoendelea kukufuata wewe, endelea kutufunulia baraka hizi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Makofi kwa watoto wetu wanaporudi kuketi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tangu tulipoanza Ibada zetu zimeongozwa na waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Tumeangalia kuhusu unabii wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na tumejifunza mengi. Na leo napenda tuhitimishe kwa kuangalia baraka za kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuna baraka zipi ambazo kwa kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo mimi na wewe tumezipokea? Ulimwengu umezipokea, familia yako imezipokea, kanisa limezipokea, na kila kikundi ya kanisani limezipokea baraka hizi kwa kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nahitaji uandike kwa maneno yako maana ya baraka. Baraka ni nini? Unaposikia huyu mtu amebarikiwa, unaposikia mchungaji anasema tupokee baraka, nini maana yake? Akilini mwako, mawazoni mwako unafikiria nini? Sasa ili sisi sote tuwe na maana moja iliyo sahihi, nahitaji uanze na mtihani huo. Nini hasa maana yako baraka? Wazazi wanapowabariki watoto wao ama wazazi wanapowalaani watoto wao, wanatafuta nini kwa watoto wao? Unapohitaji mzazi akubariki, na sisi sote tunapenda kubarikiwa, nini maana yako ya baraka? Nahitaji mikono. Wangapi wako tayari? Wameandika? Yaani nisipoona mikono najua nimegomewa hapa, si ndio? Baraka maana yake ni mambo mema kutoka kwa Mungu yanayoweza kuonekana au yasiyoweza kuonekana kwa macho. Mambo mema kutoka kwa Mungu yanayoweza kuonekana kwa macho au hayawezi kuonekana kwa macho. Hiyo ndiyo maana yangu fupi. Sasa tunaposema baraka, ina maana tunapokea haya mambo mazuri. Hayaonekani kwa macho, yanaonekana kwa macho, lakini ni mambo ambayo Mungu anakupa, Mungu amenipa, Mungu amempatia mtu wake. Haya mambo yaliyo mema, yaliyo mazuri. Sasa wengi tunakazia macho yale yanayoonekana, yale ambayo tunaweza tukayashika, majumba, magari, mavazi, pamoja na mambo mengine yote, ardhi na kila kitu ambacho tunaweza tukakiona kwa macho yetu. Hayo ndiyo mara nyingi tunafikiri tumebarikiwa. Huyu amebarikiwa kuwa tajiri, huyu amebarikiwa kulima na kuvuna, huyu amebarikiwa kufanya biashara. Hayo ndiyo mara nyingi tunayoyafikiria. Huyu amebarikiwa watoto, huyu amebarikiwa mifugo, amebarikiwa haya mambo mengine yote. Sasa haya yanayoweza kuonekana kwa macho huwa ni ya muda, yanaweza yakatoweka wakati wowote ule.
Mtu anaweza kuwa tajiri, lakini kwa dakika moja ama kwa usiku mmoja anaamka akiwa maskini kabisa. Kwa hiyo mara nyingi tunaweza tukaweka mkazo wetu kwa haya mambo yanayoonekana. Sasa Waefeso inatusaidia kujibu hilo swali, kwa sababu Mtume Paulo anasema hapa ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka ngapi? Baraka ngapi? Za namna gani? Za namna gani? Katika ulimwengu gani? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho. Sasa Mwanza inaweza ikatushangaa sisi Wakristo ambao tunasema tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho, lakini sio matajiri. Lakini hatuna vitu vya dunia hii, hatuna. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu ametubariki kwa baraka zote. Hatuwezi kuzihesabu hizi baraka, lakini Mungu ametubariki kwa hizi baraka ngapi? Zote. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3, Mungu alimwahidi Abrahamu, akamwambia mara tano katika toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha. Sasa mstari wa pili na wa tatu, hesabu mara tano, utaona vile ambavyo Bwana ametamka kumbariki Abrahamu. Mara tatu kwa neno la baraka ama kubariki, nomino au kitenzi, na anaongeza vile ambavyo anaweza akamfanya Abrahamu. Anasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe nini? Baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Abrahamu alikufa hajaona hizi baraka. Miaka 175 aliyoishi Abrahamu, Mungu alipomtokea hapa alikuwa na miaka 75. Anatamka baraka hizi. Abrahamu anakufa akiwa na miaka 175, hajaona hizi baraka. Lakini Mungu alikuwa amembariki. Sisi leo hii tunashuhudia yale ambayo Mungu aliyombariki Abrahamu yalitimia. Leo hii tunapotazama nyuma, miaka yote tangu Abrahamu mpaka mimi leo hii na wewe leo hii, tunaona aliyezaliwa dhambi zetu zote zinasamehewa. Baraka ya tano ni kuwa na uzima wa milele, Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kufahamu haya ya kwamba mimi ninapompokea Bwana Yesu huyu aliyezaliwa, ninakuwa nimebarikiwa na baraka hizi zote ambazo Mungu amenipatia katika maisha yangu, amenikuwa amenibariki katika maisha yangu. Baraka ya sita ni kuwa na amani, ni kuwa na amani katika maisha yako, katika maisha yetu tunakuwa na amani katika maisha yetu. Sasa baraka zote hizi ambazo Mungu ametujalia katika maisha yetu tunakuwa nazo kwa sababu Bwana Yesu amezaliwa. Tunapata nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya baraka hizi ambazo ametubariki nazo katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunapomaliza kusherehekea Krismasi mwaka huu 2025, tunashiba na zile baraka ambazo Mungu ametubariki katika maisha yetu. Tunapokuja mbele za Bwana Mungu wetu wa mbinguni siku hii ya leo kutoa shukurani zetu, kutoa zaka zetu, kutoa sadaka zetu, tunakuja mbele za Mungu wetu wa mbinguni kumshukuru kwa sababu ya yale ambayo ametutendea katika maisha yetu, na kwa sababu kwa kweli tumeona Mungu amefanya. Amefanya. Mwaka huu wa 2025 Mungu amefanya. Majuma haya 52 Mungu amefanya. Miezi hii 12 Mungu amefanya. Siku hizi zote Mungu amefanya. Na kwa sababu hiyo tunakuja mbele zake kumshukuru Mungu wetu. Uliye na shukurani, uliye na zaka, karibu mbele za Mungu wetu wa mbinguni tumshukuru Mungu wetu wa mbinguni siku hii ya leo kwa yale ambayo ametufanyia kwa mwaka huu wa 2025. Karibu. Mungu
ndiye mwamba wetu, nguvu za milele, hatuogopi kwa kuwa twapatana naye. Wewe hutumainiwa zamani na leo, nguvu zako zawatosha. Kabla ya kuumba vitu, wewe Mungu ulikuwa. Miaka elfu ni kama kitambo, mbingu zijapotoweka,